Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, karibuni katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha kutetea Uislamu, kipindi cha kutetea Qur'an, kipindi cha kumtetea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mjuavyo, dunia ya sasa imekaa katika kupiga vita ya Uislamu. Dunia ya sasa imekaa katika kumpiga vita mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad na kupiga vita kitabu cha Qur'an. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, kama mnavyoingia katika mitandao mnakuta namna Uislamu unavyoshambuliwa, namna Mtume anavyoshambuliwa, namna Qur'ani inavyoshambuliwa. Kwa sisi tumedhamiria kama wafuasi wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad na kama wafuasi wa kitabu cha Qur'ani na kama wafuasi wa dini ya Uislamu kuweka bayana, yani kuwafundisha wale watu ambao tunaamini kwamba wao hawaijui Qur'an, tunaamini hawamjui Bwana Mtume Muhammad, tunaamini hawajui Uislamu. Lakini tuwaambie Qur'ani ndiyo kitabu kitakatifu. Tuwaambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na vitu vyote. Na tuwaambie mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad ndiye mtume aliyetumwa ulimwenguni kote. Bil asafi shadidi, leo utashangaa watu wanaovutukana Uislamu, hata ukiwauliza sababu nini ya Uislamu kutukanwa, hawana. Watu wanavomtukana Bwana Mtume Muhammad na kumkataa, sababu nini? Hakuna sababu ya msingi. Yaani imefika mahala wameivaa chuki ambayo haina sababu yoyote. Inafika mahala wamevaa ule ukafiri wa kumchukia mtume, ukiwauliza sababu hakuna, na sababu zinazotolewa zote hazina msingi. Hii imetokana na watu kukomaa na kuanza kufanya mipango mibaya ya kuhakikisha kwamba Uislamu hauendi juu, haunyoki. Lakini tuwaambie hakuna hoja ambayo nzito ya kufanya Uislamu udondoke, wala hakuna makosa katika Qur'ani, wala Mtume Muhammad ni mtume ambaye aliyetumwa na Mungu, anafanya kile ambacho Mungu anachomwagiza. Leo utashangaa sisi hatuwezi kutukana mitume iliyopita, kwa sababu kwanza tunavyoambiwa na Mwenyezi Mungu, unapotaka kumlingania mtu usitengeneze matusi. Lakini wewe ukitukana itasababisha wao wamtukane Mungu aliyekuwa wa kweli. Kwa hiyo ndo maana sisi tunatumia hikma na busara na tunawaonea huruma watu walioko upande wa pili kwa masikitiko makubwa na kwa mafundisho mazuri. Tunawahitaji waje katika dini iliyo sawa, tunawahitaji waje katika kiongozi ambaye sasa ndiyo kiongozi wa dunia, mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Waislamu sisi hatuna mashaka na Nabii Isa au Yesu, na hukuti Muislamu anaweza kumtukana Nabii Isa au akamtukana Yesu. Na ikifika mahala Muislamu akamtukana Nabii Isa au Yesu au Jesus, hawezi kwenda katika uzima wa milele hata siku moja. Na ndio maana sisi tunafanya kazi ya kuwalingania na kuwaambia kwamba mahala mlipo sipo sahihi, maandiko mnayoyasoma mnayakosea na kupotosha tafsiri. Njooni kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad ili mpate mazuri na tuweze kwenda kuishi katika uzima wa milele. Niwaombe Waislamu kabla sijaingia katika mada, Ustadh Shafii Online TV imeamua kufanya hizi harakati kama nyinyi mnavyoziona, na umebaki watu wachache ambao sasa hivi wanalingania dini na wanapambania dini ya Uislamu. Lakini hii chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV ni chaneli ya kila muhadhiri. Kwa hiyo hapa mtakuwa mnaona kila wahadhiri wanakuja wanafanya dawa. Kama kipindi cha jana alikuwepo Sheikh Mweli hapa alifanya dawa kubwa sana, lakini bado tuna mapungufu mbali mbali ambayo yanatufanya tusiweze kusonga mbele. Tuna mapungufu ya kamera nzuri, tuna mapungufu ya vifaa vya kufanyia kazi, tuna mapungufu ya vitu vya kuvifanyia kazi. Tunaomba Waislamu ambao Mungu kawapa uwezo tushirikiane kwa pamoja Ili tulisongeshe gurudumu la Uislamu, na Mungu ataenda kutulipa ile siku ya Kiyama. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote mtachokitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu mtakikuta inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, niliwahi kumjibu mtu mmoja anaitwa Ismail ambaye anasema alitoka katika Uislamu akaingia katika Ukristo. Anasoma haya anavyojua mwenyewe. Sasa ameingia kule, sijui kwa madai yake kwamba kweli alikuwa Muislamu, lakini kile anachokiongea kwangu mimi ni utoto mtupu. Mimi kwangu Shafi kama Shafi ni utoto mtupu anaozungumza. Yaani mtu mwenye akili zake anayetaka kusoma jambo hapati faida akimsikiliza yule bwana, kwa sababu hajui kile anachokisema. Ana ule uunganishaji wa aya wa kiujanja ujanja ili atengeneze tukio ambalo yeye analolitaka. Nilimjibu mada ya kwanza akajaribu kukukuruka, lakini nilipoangalia sikuona sababu ya kusema lolote, kwa sababu niliamini watu watakuwa wamemuelewa na mimi wamenielewa, na anachokisema yeye hakina hoja hata moja, ila yeye mwenyewe akasema kwamba hawezi kurudi tena kwa sababu ya kwangu mimi. Na mimi nimwambie, huwezi kuzungumza na mimi kwa mada hizi unazozitoa, wala huwezi kusema mimi kwa hoja hizi unazitoa. Kwa nini? Maarifa yako madogo sana, uelewa wako mdogo sana, na vile vile fikira zako bado za kitoto. Yani una hoja za kitoto ambazo mtu mwenye akili zake hawezi kupata faida wakati anakusikiliza. Ndugu zangu wa Kiislamu, nataka niwaambie hoja za huyu bwana ni za kitoto zaidi ya za kitoto sana. Yani ule utoto umeshamili, nadhani hajui kwamba kitu gani anachotakiwa kuzungumza. Na hii inatokana kwamba huwezi kupata hoja katika kupingana na Uislamu, huwezi kupata hoja katika we kutaka kuikosoa Qur'ani, na ndio maana maelezo yake yote anayotoa hasemi Qur'ani ina makosa, wala hatoi kosa ndani ya Qur'ani, isipokuwa anadili na wanazuoni katika jitihada zao, lakini hawezi kuchukua Qur'ani akasema ili kosa, ili kosa, ili kosa, isipokuwa anachukua jitihada za watafsiri wa Qur'ani alafu wale ndo anawatoa kasoro. Hata hivyo hawezi, hajui nini kimetafsiriwa, hajui nini kinafanyika. Huwezi kushindana na Qur'ani bwana. Qur'ani maji mengine bwana. Wewe unadhani Qur'ani isiwe sawa, si tutabaki kwenye Uislamu? Si tunabaki kwenye Uislamu kwa sababu Qur'ani iko makini. Mwenyezi Mungu kazungumza maneno mazito, Mwenyezi Mungu kazungumza maneno ya maana na kamleta mtume wa maana, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kaja na jengine, nimecheka kidogo. Moja kwanza alithibitisha kwamba Mtume Muhammad anakubali kwamba Yesu ni Mungu. Yaani kathibitisha, anasema Mtume Muhammad eti anakubali, anathibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Sasa Mtume Muhammad athibitisha akubali Yesu Mungu. Aya katika Qur'ani Mungu anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu Isa ibn Maryam. Wamekufuru waliosema Yesu Mungu. Muhammad anathibitisha vipi sasa? Sasa ndio nakwambia utoto usiokuwa na faida huu. Yaani unaunganisha unganisha eti Muhammad kathibitisha kakubali kwamba Yesu ni Mungu. Huu ni utoto ambao hauna faida, na ndio maana nakwambia we huwezi kukubali kuja kufanya mjadala Tanzania hata siku moja. Hata hiyo tarehe ambayo mmepanga kuna mjadala, mimi na uhakika we ufiki, kwa sababu hauwezi, huna hoja za kuzungumza papo kwa papo katika maswali, hauna ujanja huo wa kuzungumza mbele ya Waislamu, kwa sababu unachokizungumza ni kitu ambacho hukijui, unachokizungumza huna maarifa nayo. Cha kwanza alimuomba Mungu. Katika kumwomba Mungu bwana akafumba macho akamuomba Mungu amwezeshe kutufundisha Waislamu. Alisema maneno yafuatayo huku amefumba macho. Haya, we ndugu yangu umefumba macho. Yesu huyu bwana anaomba kafumba macho, we uliombaje? 11:41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Historia kubwa sana hapa. Martha alifiwa na ndugu yake kama siku tatu hivi nadhani. Yesu alipofika mahala pale, Ali akiugua nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule akamwambia, Bwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Ndugu yake Martha amekufa siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiuamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wanaume wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema. Yesu anainua macho yake juu akasema. Wewe mfuasi wa Yesu unaomba unafumba macho. Ndio maana akakwambia wewe maarifa yako madogo sana, huwezi ujue unachokisema. Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Ishika hii point. Anainua macho juu, anamuomba Mungu, wewe unafumba macho. Anamwambia Baba, nashukuru kwa kuwa wanisikia na wewe naamini wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Yaani Yesu mwenyewe anawaambia watu, anamwambia Mungu wapate kusadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Wewe leo unakuja kuthibitisha eti Muhammad kakubali kwamba Yesu Mungu. Wewe una akili mbaya sana, yaani akili zako hazifanyi kazi kabisa. Sasa jifunze kwanza katika Yesu alivyokuwa anaomba, anamuombaje Mungu. Tuingie kwenye pointi yake ambayo haina maana niifafanue. Anasema hadithi yake hii aliyosoma kwamba Mtume siku moja alikaa na maswahaba zake, wakaja baadhi ya maswahaba wakawa wanamwita Bwana mtukufu. Mtume akawaambia msinite Bwana kwa sababu Bwana ni Mwenyezi Mungu. Shika hii pointi. Akasema msinite sayyidu, tena akasoma kwa Kiarabu kwa sababu sayyidu ni Mwenyezi Mungu. Shikeni pointi hiyo, tusije tukaachana mbele. Akasema msinite sayyidu kwa sababu sayyidu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kipande hiki cha neno sayyidu, yeye akasema sayyidu ni Mwenyezi Mungu kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad. Katumia neno Bwana. Nataka nimwambie liko mahala Bwana linatumika kama Mungu na lipo mahala Bwana linatumika kama heshima, cheo na utukufu. Kasome kanuni zote za neno Bwana utazipata. Kwa maana Bwana cheo, utukufu na heshima. Lakini unapofika mahala ukataja Bwana kwa zile sifa za Mungu, Bwana linarudi kama jina la Mwenyezi Mungu. Lakini ukatumia Bwana kama sifa za mwanadamu, neno Bwana linarudi katika sifa ya mwanadamu kwa maana ya cheo na heshima. Hili nalo tukufundishe. Maswahaba wale watu walipokwenda kwa Mtume walilizidisha lile neno Bwana, wakataka sifa ya Mungu kumpa Mtume. Mtume akawaambia msinite Bwana kwa sababu Bwana ni jina la Mwenyezi Mungu. Kwa huyu alivyokuja namna ya uhitaji wake, basi huu uhitaji anaoita hili ni jina la Mwenyezi Mungu. Bwana ndiye anaitwa Mwenyezi Mungu, yani Bwana ni Mwenyezi Mungu. Alipotoka hapo akarudi katika 3:39 Qur'ani. Sasa anathibitisha neno Bwana ambalo alisema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye analithibitisha sura ya 3 aya ya 39. Naomba tuisome vizuri 3:39 Qur'ani, watu wote tuifuatilie inavyosema, alafu utasikia namna yeye tafsiri aliyoitoa. 3:39 Qur'ani nasema, alipokuwa akasimama chumbani akisali, malaika akamnadia, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria Yahaya, naye atakuwa mwenye kusadikisha na neno litokale kwa Mwenyezi Mungu, na Bwana na mtawa na nabii kwa watu wema. Jamani, hii sura ya 3 aya 39 kaitoa yeye. Hii 3:39 kaitoa yeye. Narudia tena, sura ya 3 aya ya 39. Ngoja nisome huku kwa Farsi aliposoma yeye, labda hii atasema mimi nimetafsiri vibaya. Tusome 3:39 kitabu cha Qur'ani ambacho yeye amekisoma hiki na kusema kwamba kwa mujibu wa aya hii inaonyesha kabisa kwamba Yesu ndiyo Sayyidu, Yesu ndiyo Bwana. Sasa nami naomba tuisome kwa taratibu huku tukiifuatilia.
3:39 Farsi aliyosoma yeye Waislamu inasema, lakini mwenye kutubia baada ya dhulma yake akatenda mema, basi Mwenyezi Mungu atapokea. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Hii ni sura ya 5, ile ni sura ya 3. Samahani kidogo, ile ni sura ya 3, hii nimesoma mimi ni sura ya 5. Naomba tusome sura ya 3 aya ya 39. Kama kuna mtu anaandika basi aandike, ili kuna kitu kidogo Waislamu hapo nataka mkigundue. 3:39, mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto, utamwita Yahaya, atayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, atakayekuwa bwana kabisa na mtawa na nabii anayetokana na watu wema. Hii hapa ndio aliyoisoma. Lakini katika aya hii alipoisoma akasema Nabii Isa alayhi salam atakuwa bwana, atakuwa bwana. Akaishia hapo, na akasema Muhammad kakataza asiitwe bwana. Sikiliza point hiyo. Muhammad kakataza asiitwe bwana, na huku Nabii Isa yeye ndiye bwana. Umeona hiyo vichekesho vya utoto hapo. Kwa hiyo akachukua neno bwana Muhammad alilolikataa akalinganisha kwamba Nabii Isa ndiyo bwana, kwa kuwa huyu Nabii Isa ndiyo bwana na Muhammad kathibitisha bwana ndiyo Mungu, basi Nabii Isa ndiyo Mungu. Allahu akbar. Lakini hiyo hiyo aya hiyo hiyo chini pale alipomaliza, atakuwa bwana, sawa bwana, atakuwa bwana kabisa na mtawa na nabii. Neno nabii kaliacha. Mungu kataja Nabii Isa atakuwa bwana, mtawa na nabii. Sikiza palivyolinganishwa hapa. Na katika hii Qur'ani akatafsiri wasayidan, akasema wasayidan. Umeona neno sayidan, neno sayidan, bwana. Na Muhammad kule kasema msinite bwana, na Yesu huku Mungu anasema Isa ni bwana, lakini anasahau huyo anayesema Isa ni bwana ni Mwenyezi Mungu. Ndio anatuambia watu kwamba huyu Isa ni bwana. Sasa kama huyu Isa bwana ni Mungu, na huyo Mungu mwingine matope matope kabisa anazungumza. Lakini Mungu akasema na mtume, akaliunganisha Muhammad asiitwe bwana kwa sababu bwana ni Mungu na Isa akaitwa bwana. Kwa hiyo yeye sasa anawaambia watu kwa kitendo cha Isa kuitwa bwana na Muhammad kakataa asiitwe bwana, Isa Yesu anakuwa Mungu. Fikra mbovu, utoto mkubwa huo. Utoto sana huo, utoto mkubwa sana. Huku ni kushindwa na kutokuwa na maarifa, ni ujinga usiokuwa na faida. Akaja akaiunganishia pointi yake katika Yohana 13:13. Waislamu, naomba msikilize, alafu muangalie akili mbovu za huyu bwana namna anavyounganisha ya maandiko haya. Yohana 13:13, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Umeona? Yesu anasema mnaniita mwalimu na nani? Na Bwana. Haya tuiangalie sasa. Yeye sasa Bwana hii sayidu sio sayidu? Naambia haya. Akachukua Biblia ya Kiarabu akasoma 13:13 kitabu cha Yohana. 13:13 kitabu cha Yohana. Akaisoma hii 13:13 kitabu cha Yohana. Na mimi naomba nisome 10 kitabu cha Yohana kama alivyosoma yeye. Naomba tufungue hii 13:13 Yohana. Hii hapa anasema mualliman wa sayyidan, akasimama hapo. Umeona? Muhammad katumia neno sayyida kwamba msinite bwana, bwana ni Mungu. 3:39 Qur'ani limetumika neno Isa sayyidan, limetumika neno nini? Bwana, ambapo kwa tafsiri yake sema Muhammad nani? Ni Mungu.
Yohana 13:13 likatumika neno sayyida, nyinyi mwanita mwalimu na bwana, akaweka question mark. Uoni hapa kwamba Bwana ni Mungu kwa sababu sayyida? Sasa si utoto. Sasa mimi nakuongezea, sio Yesu peke yake sayyida. Nataka kitu nikuongezee kidogo hapo, afu nikupime akili zako ziko sawa. Kama neno sayyida ni Bwana na sayyida ndo anakuwa Mungu, sasa kuna kitu hapa nataka nikuongezee nione upo sawa kiakili zako kidogo tu. Nataka nikuongezee katika Yohana 12 mstari wa 21. Katika Yohana 12 mstari wa 21 nataka nikuongezee kitu hapa ujifunze kidogo. Yohana 12 mstari wa 21. 12:21 kitabu cha Yohana, nataka nikuongezee kitu hapa ili utambue. Twende 12. Tusichoke Waislamu, ndio tunamfundisha huyu, akili zake sio nzuri. 12:21 tunaenda sasa. Fadhahabu ila Filipo, watu wakaenda kwa Filipo wakamwambia walipofika wakalu lahu, wakamwambia Filipo, ya sayyidu, Bwana. Unamwambia Filipo ya sayyidu, Bwana. Sayyidu yo, ya sayyidu, Bwana Filipo, ya sayyidu, Bwana Filipo, nuridu an nara Yasua, tunataka tumuone Yesu. Filipo naye limetumika neno sayyidun kwa sababu sayyidu ni Bwana, na kwa tafsiri yako sayyidu Bwana ni Mungu, Filipo naye ni Mungu kwa sababu kibibilia Kiarabu imesema sayyidu. Utoto huo wewe, huo utoto mkubwa sana, yani utoto mkubwa sana unaleta yani, alafu hufanani na umri wako kuzungumza utoto namna hiyo, hufanani kabisa. Yaani unajua kitu hufanani kabisa kwa umri wako kwenda kuzungumza utoto wa staili hiyo, haufanani kabisa. Haya, kila bwana ni Mungu manake. Filipo limetumika neno sayyidu, nalo Mungu. Kama kule Yesu katumia sayyidu, unasema Bwana ndo manake Mungu, na Filipo naye sayyidu, unasemaje? Bwana naye Mungu. Bwana kuna mahala inaingia kama Mungu, na Bwana kuna mahala inaingia kama mtu mwenye hadhi na heshima na cheo. Ndio maana Yesu katika 12:28 Marko, naomba nikusomee 12:28 kitabu cha Marko, kuna kitu utajifunza hapa. Hilo neno Bwana utaliona namna lilivyotumika hapa. Mimi nakupa mtihani tu ucheze nao. Na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, naye akatambua ya kuwa amewajibu wema, akamuuliza, katika amri zote ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu. Yesu anajitia ndani, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Yesu mwenyewe anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Ya Mungu wake Yesu naye si Bwana naye, na Yesu naye Bwana. Waungu wangapi? Wawili. Acha utoto wewe, huo utoto unaoleta. Tupo katika miaka ya utoto saizi. Saizi tuko katika miaka ya kufundishana, jamii ielewe, watu watambue dini. Haya, Yesu anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Kwa hiyo unatafsiri vipi hapo? Neno Bwana lipo mahala linatumika heshima kwa mtu, na neno Bwana lipo mahala linatumika kwa Mungu mwenyewe. Shida nini? Yesu hapa katumia neno Bwana kwa Mungu. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Yesu kuitwa Bwana, kaitwa Bwana kwa sababu ya heshima na cheo cha ubinadamu. Mwanamume anaitwa bwana, mwanamke anaitwa bibi. Ngoja nikufundishe leo, nataka nikufundishe. Hebu soma 45:9 kitabu cha Mwanzo. 45:9 kitabu cha Mwanzo. Na kuonyesha tu mabwana katika Biblia, alafu wewe wape nafasi ya Mungu wao. 45:9 Mwanzo inasema, fanyeni haraka muendee baba yangu mkamwambie, hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote, basi unishukie usikawie. Yusufu anawaambia ndugu zake, nendeni mkamwambie baba, Mungu ameniweka kuwa nani? Bwana. Sayyidu huyo Mungu na sio huo utoto huo, utoto huo. Kwa hiyo naye Mungu huyu hapa Yusufu bwana, nakuuliza Yusufu naye Mungu bwana, Yusufu ni Mungu?
Ngoja nikupe tena. Yusufu bwana kaitwa. Twende kitabu cha Mwanzo, twende kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa 9. Takufundisha leo mpaka utaelewa, alafu utorudia tena ili somo. 24:9 Mwanzo inasema, yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake. Ibrahimu naye bwana, sayidu, Mungu huyo, sio? Toto hauna faida huo, utoto huo. Ibrahimu naye kaitwa bwana, Mungu huyo, sio? Yaani Mungu kule bwana, Ibrahimu bwana. Nimekwambia bwana lina mahala pa kutumika kuwa Mungu na bwana kuna mahala linatumika kuwa cheo. Bado sijamaliza mimi na wewe leo mpaka utasema basi. Twende katika Mwanzo tena saa 24 mstari wa 10. Hiyo hiyo 24 mstari wa 10. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake. Katika ngamia za bwana wake. Huyo mtumishi ana bwana wake, Mungu naye, sio? Sasa hii itakuwa matope hii. Twende tusome tena. Mimi nitakufundisha tu neno Bwana Mwanzo 39 mstari wa 2. Utasoma leo mpaka utasema basi, yani utaelewa, hutorudi tena kuzungumza ujinga huu usiokuwa nayo. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Misri, Yusufu naye ana bwana wake yule kule Misri. Yani ana mfalme wake, ana mtu wa heshima kule Misri. Bado hiyo, nenda mstari wa 7, kuna vitu utavipata tena. Mwanzo hiyo hiyo 7 inasema, ikawa baada mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu. Mke wa bwana wake akamtamani Yusufu. Mke wa bwana wake akamtamani Yusufu. Yani Yusufu alikuwa na bosi wake, kwa sababu ya heshima na cheo anamuita bwana. Acha utoto blaza. Huo unauleta wewe ni utoto usiokuwa na faida kabisa. Yaani huo utoto hauna faida kabisa. Turudi kwa Yesu, nikumalizie kwa Bwana Yesu alayhi salam anavyozungumzia neno Bwana. Alilozungumzaje neno Bwana katika Mathayo 10 mstari wa 24. Mathayo 10 mstari wa 24, Yesu naye anatuzungumzia kuhusiana na neno Bwana. Anasemaje Yesu? Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Sasa ndio Mungu, sio? Kuna mtumwa na bwana, ndio Mungu, sio? Ndio maana nakwambia huo utoto ambao hauna faida. Maandiko yapo mengi, kasome 10:24 Mathayo, kasome Mathayo 18:25, kasome Luka 16:5, kasome Yohana 13:16, kasome Marko 12:28, kasome Mathayo 27:33. Hata mfalme naye aliitwa Bwana, Mathayo 27 mstari wa 33. Tumalizie andiko hili la mwisho la Mathayo 27 mstari wa 63, uone hata wale ambao walikuwa wanataka kumkamata Yesu walikuwa wanaitana vipi. 27:63 kitabu cha Mathayo inasema, wakasema Bwana, wanamwambia mfalme wao, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai. Tumekumbuka kwamba yule mjanja, wakasema Bwana, wanamwita Bwana, Bwana. Waislamu, huu ni utoto usiokuwa na faida. Nimeamua kuuweka wazi muone maarifa yake na utoto wake ulivyokuwa umeshamiri. Neno Bwana lipo mahala linatumika kama Mungu, na neno Bwana lipo mahala linatumika kwa wanadamu kama vile heshima, ukuu na utakatifu. Papo mahala Muhammad Bwana, papo mahala Muhammad anakataa asiitwe Bwana kwa sababu kwa namna ilipofikia kuna mahala wanamwita Bwana kwa utukufu mkubwa sana, anawambia Bwana ni Mwenyezi Mungu. Yesu mwenyewe katika 12:28 Marko anasema hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja, naye ni Mungu. Sikia yeye Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Hakuna hoja Waislamu kubwa, hizi hoja zote ni za kitoto ambazo hazina maana, na sisi tutaendelea kudili naye, tutamfundisha kwamba hajui anachokisema, hajui asemacho. Ukisoma Timotheo wa kwanza 6:1 au Petro kwanza, si watumwa watiini mabwana zenu, watiini mabwana zenu.
Nenda kasome neno bwana ni nini, linatumika mahala gani. Sisi ndo Waislamu wenye mambo haya kujua. Kwa hiyo niwaombe Waislamu, huyu bwana tunaye sisi, tutakula naye sahani moja mpaka atakaelewa tunachokisema. Kila mahala tutakwenda naye mguu kwa mguu, mkono kwa mkono. Hatumpi nafasi ya kupotosha Uislamu, hatumpi nafasi ya kuubomoa Uislamu, hatumpi nafasi ya kuuvingirisha Uislamu. Uislamu ni dini iliyokamilika, na nikwambieni huyu bwana kwa hoja hizi hawezi kukubali kufanya debate hata siku moja, kwa sababu hana anachokijua. Ni mtu wa fikira fikira tu wa kuunganishanisha maneno. Usiache kusubscribe channel yetu uendelee kupata vitu vitamu zaidi ya hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Muhammad Pango, naangalia Ustadh Shafii Online TV.
Kwa majina naitwa Abdulsalam Ahmad Suleiman, naangalia Ustadh Shafii Online TV, ni nyumba ya elimu.